I think United wanahitaji kocha wa mpira. Sisemi kwamba Erik Ten Hag sio kocha wa mpira. Erik Ten Hag ni kocha wa mpira asiyejua mpira, kwa sababu United wanahitaji kocha wa mpira anayejua mpira. Na maana gani? Kwa sababu ukiangalia kocha wa mpira hawezi kurudia kitu hicho hicho msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani na urudiaji wake unakuwa uko worse kwa kwenda nyuma kuliko kwenda mbele. Erik Ten Hag ametumia hela nyingi kuliko makocha kadhaa ambao wanafanya vizuri kwenye Premier League. Ametumia hela nyingi kuliko kocha wa Brighton ambao tunaona Brighton wakicheza mpira unaeleweka. Timu kama Wolves ingawaji iko katika chini kule kwenye nafasi ya 19, lakini ukiangalia wakati inacheza mpira kuna identity ambayo unaipata kwamba hii ni Wolves na hii ndio style ya Wolves ya kucheza, na ukiangalia kabisa hata kama wewe ni mshabiki wa Wolves unaona kabisa kwamba tuko chini mkiani au nafasi ya 19, lakini timu yetu ina perform kila wiki. Tukienda uwanjani kuiangalia performance ni ya juu, ni kwamba tu hatujapata bahati ya kushinda game, lakini hicho kitu kwa United hakipo. Ukiangalia United kila siku tunajiuliza hivi style ya uchezaji wa United ni aina gani? Idea ya United ni aina gani? United wanacheza mpira wa aina gani? Yani United imekuwa ni timu ambayo hamna timu inaiogopa tena. Imekuwa ni timu ambayo haichezi mpira wa Premier League au mpira wa kiwango cha Manchester United. Wote tunaelewa kabisa kwamba United ni club ya aina gani na nini ambacho kiko expected kwa United. Sasa yeye akija na mentality yake kwamba nilifika finali sijui na Ajax, nimechukua ubingwa wa Dutch League. Huwezi kufanya comparison between Dutch League na Premier League. First of all, ukubwa wa United, ile Ajax haiingii hata theluthi moja katika ukubwa wa United. Kwa hiyo ukitoka na mentality ile kwamba mimi nashinda vikombe na nini falsafa zangu ziko hivi na hivi na hivi, huwezi kuja kufanikiwa United. Kama ni kocha ambaye unashindwa kumtengeneza mchezaji, nikimaanisha kwamba mwangalie Pep Guardiola, anaweza akamnunua mchezaji akaja akamfanya vile anavyotaka yeye. Tumeona wachezaji wengi, tumeona kama Vasco nani Gvardiol ambaye alikuwa ni one of the best center back kwa Croatia. Yeye amekuja amembadilisha kabisa, amemfanya anacheza upande wa kushoto, yeah, na amekuwa creative, anafunga magoli. Tumeona kabisa Akanji ambaye alimnunua kama milioni 15 tu kutoka German Borussia, yeah, tumeona alivyokuja akambadilisha akamfanya vile anavyomtaka yeye. Kuna wachezaji ambao hawana hata majina kama akina Oscar Bobb, akina Rico Lewis, angalia wakicheza pale Manchester City. Sasa yule ndio kocha wa mpira, ya, ambaye anajua mpira na anajua kumtengeneza mchezaji kwamba wewe nakutaka uwe hivi. Pep Guardiola anaweza akacheza bila hata striker na akashinda game kwa magoli ya numbers. Yani tukianza kuongelea hapa nini namaanisha kuhusu kocha wa mpira, unaweza ukaona kabisa. Mfano mwingine Mikel Arteta ameenda Arsenal, Arsenal imekuwa nafasi ya tisa nadhani maliza season ile, angalia alichokifanya. Sawa, alitumia hela ya kuclear pale, akatoa baadhi ya wachezaji ambao alikuwa hawataki, akaleta wachezaji ambao tumeona nini kinachofanyika Arsenal ya headache ambayo anampa Pep Guardiola ya mshabiki wa Arsenal, ukikaa unaangalia timu yako hata kama haijachukua ubingwa, lakini unasema wow, unaona kitu, ID ya Arsenal ni hii. Ukikaa vibaya wanakupiga tatu, ukikaa vibaya wanakupiga tano, ukienda kichwa kichwa unaumizwa. Wamempa headache Pep for the last two seasons, yeah. Unajua kabisa kwamba alikosa ile season iliyopita kwa point 5, ikaja hii nyingine amekosa ubingwa wa pointi 2. Headache ya Pep Guardiola ni Mikel Arteta. Ukija kwa Brighton ambaye nimeongelea, kocha mdogo tu ndo kwanza amekuja kwenye Premier League, ana umri wa miaka 31, ameikuta Premier League. Imagine anaingia kwenye Premier League, amekuta Brighton ina ID yake na style ya uchezaji hajabadilisha, ndo amekuwa even danger sasa hivi. Ukiangalia Welbeck ana miaka 34, angalia alivyomfanya Welbeck kuwa mchezaji wa aina gani sasa hivi, ana goli sita au saba nadhani kwenye Premier League. Yani nikianza kutoa mifano hapo yani Mifano ni angalia Maresca ambaye naye ndo kwanza ameingia kwenye Premier League. Angalia alivyobadilisha Chelsea ambayo Chelsea ilikuwa inavurunda na wachezaji wote waliokuwa nao. Angalia Jackson sasa hivi. Jackson alikuwa anakosa goli mita 2. Sasa hivi Jackson anafunga goli hata nje ya box. Angalia uchezaji wa Jackson sasa hivi na uchezaji wa Jackson alivyokuwa before sasa hivi. Yaani nikianza mifano ni mingi. Tukirudi hata timu nyingine kama Liverpool, tumeona kabisa Arne Slot mechi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mechi 12 nadhani amepoteza ile mechi ile na dhidi ya Nottingham Forest, nyingine zote ameshinda mpaka jana hii ambayo ametoa draw. Unaona kabisa kuna kitu, hawa ndio Liverpool, right? Na wote mameneja naongelea hapo, Maresca, kocha wa nani wa Brighton huyu, Arne Slot wa Liverpool, wote ni wageni kabisa hawa katika Premier League. Mwangalie Erik ten Hag ana season ya pili na nusu, timu inaenda backwards. United sio timu ya kukaa nafasi 14, yeah, ambayo ni pointi 7 tu kutoka katika relegation battle. Ina maana akipoteza mechi nyingine mbili anakuwa kwenye relegation battle. Yani mifano ni mingi ambayo nikikaa niongelee hapa nitaongea mpaka asubuhi. Kwa hiyo yani kifupi ni kwamba United wanahitaji kocha wa mpira na anayejua mpira, kocha ambaye anaweza akambadilisha mchezaji. Angalia Rashford alivyokuwa worse, angalia ameshindwa kumtumia Jadon Sancho, ameshindwa kumtumia Ronaldo wakati yuko pale Jadon Sancho, ameshindwa kumtumia Fred, ameshindwa kumtumia De Gea, ameshindwa kumtumia Scott McTominay. Yani ni kocha ambaye haeleweki, ameenda kununua wachezaji wake anawataka ambao alidhani kwamba wale waliofanya nao kazi Ajax na wanaweza kuwa vile vile United. Ndo hapo unapoona ukubwa wa United. Hicho cha upande wa mpira. Upande mwingine ni kwamba vile vile sio kocha mzuri kwenye personal issues. Angalia personal issues zake yeye na Ronaldo zilivyokuwa amehandle vile. Angalia yeye alivyokuja kuhandle issue yake na De Gea. De Gea alikuwa hana kosa lolote. Angalia alichomfanyia De Gea. Angalia alichoongea kuhusu Harry Maguire mpaka kutaka kumuondoa, kumuuza. Angalia alichomfanyia nani mwingine, Scott McTominay. Yeah, angalia yani uelewano wake kwenye dressing room na wachezaji sio mzuri vile vile, kitu kinachopelekea kwamba wachezaji mimi nikiona mwenzangu anakuwa treated this way, yeah, na kocha, kuna hali fulani mimi lazima itanitoka, yani kwamba huyu mimi ni mchezaji mwenzangu au mwingine ni rafiki yake kabisa na wametoka labda wote kwenye academy, wanajuana vizuri, afu unaona mwenzako anakuwa treated vile, unajua kabisa next time mimi itanifuata vile vile. Kwa hiyo yale mapenzi na kocha nje ya mpira na yenyewe yanakuwa hakuna, vitu ambavyo Pep Guardiola hana kitu kama hicho. Pep Guardiola mnamalizana pale pale nje ya uwanja, mnakuwa marafiki na ana handle issue zako privately, kitu ambacho Arsene Wenger amekifanya kwa muda mrefu sana. Arsene Wenger alikuwa hawezi kutoka public akamwongelea mchezaji kwa swala lolote lile. Atakwambia kama lilitokea uwanjani mmeliona kwenye TV, atakwambia mimi sikuona. Yani lazima uprotect wachezaji wako. Kwa hiyo ile protection ya wachezaji tu peke yake na kuwa safe, wachezaji United walikuwa hawana, ndio maana hata imani na huyu kocha nadhani ilikuwa imepungua mno na imechangia kwenye performance ya wachezaji on top of what Erik ten Hag hawezi kukifanya kwa uwanjani. Kwa hiyo labda nifupishe tu kwa hilo. Nadhani kwa maelezo haya labda atakuwa yamejibu na swali la pili ni kwamba kocha huyo nini aje kufanya ili kuirudisha United katika top ambayo au form ambayo United ilikuwa inatakiwa kuwepo. United ni club kubwa, to be honest. Yoyote atakayekuja ajue kabisa United ni club kubwa. Yaani United ina ukubwa wa Madrid, Barcelona, Bayern Munich. Kwa hiyo yani ukiingia United kama kocha lazima ujue kabisa kwamba hapa nilipokalia ni sehemu ambayo inahitaji ufanisi mkubwa sana na umakini katika maamuzi na programu nzima ya wewe ambayo unatakiwa kufanya au structure nzima ile ya kutengeneza team, mpira uchezo wa aina gani, nini kifanya United ambacho kinatakiwa ule ukali wake au ule kitu ambacho kinaogopesha watu kwenda Old Trafford kirudi. Sasa hivi Old Trafford watu wanaenda wanajiokotea tu, hamna hata mtu anaogopa kwenda Trafford, wakati enzi za Sir Alex Ferguson unafungwa kabla hujatoka kwenye tano. Kwa hiyo lazima kocha ajue kabisa kwamba mimi naenda katika klabu kubwa, natakiwa niwe na falsafa za kimpira, natakiwa niwe vile vile na falsafa za kuweza Control na kuwafanya wachezaji wawe na mapenzi na mimi na wawe comfortable na kutokuwa na ule uoga au na imani kwamba you know what, mimi sio mtu mzuri. Fanya mambo ya kimpira nje na ndani. Nadhani tuishie hapo kwa sababu tukianza hayaishi ya United wala Erik Ten Hag. Nadhani yeah, kwa hayo machache nadhani nitakuwa nimetoa mchango wangu mzuri tu.